Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja.
Wawili walishaandika barua katika vyombo vya usimamia michezo kujiuzuru. Kwa maana hiyo ni kwamba leo hivi tunavyozungumza, klabu ya Yanga haina kamati ya utendaji, haina uongozi, ukiondoa sisi wajumbe wa baraza la wadhamini. Kwa hivyo tumekutana leo kujipanga tunaendaje kutokana na hali hii tulionayo. Sasa nimekuteni nikupeni matokeo ya mazungumzo yetu, kwamba baada ya kuonekana kwamba wamejiuzuru wale ambao walikuwa kwenye kamati ya utendaji, na mkumbuke kwamba tulipokutana mara ya mwisho ndani ya wiki mbili zilizopita, wajumbe wa baraza la wadhamini tulipendekeza au tuliomba mamlaka ya juu ya michezo turuhusiwe kufanya uchaguzi mkuu, badala ya kuziba mapengo turuhusiwe kufanya uchaguzi mkuu. Leo baada ya kushauriana tumeamua kama ifuatavyo. Kwanza, Yanga majukumu yetu, lengo letu ni kuendelea kushinda katika ligi na FA. Kwa mfano, tunatakiwa tupeleke timu Mwanza kwenda kucheza. Kwa hiyo hatuwezi tukasubiri uchaguzi. Usimamizi wa timu unatakiwa uanze kuanzia sasa, pale walipoachia wale waliojiuzuru leo, leo shughuli za timu zianze, maandalizi, mambo ya usafiri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kamati baraza la wadhamini imewateua wajumbe 7, wanachama 7 wa Yanga. Hao wamekabidhiwa jukumu la kusimamia timu. Jukumu lao kuhakikisha kwamba tunaendelea kushiriki katika michezo iliyobaki na kushinda.